Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyohusisha basi la Chuo Kikuu cha Pwani na matatu katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, imeongezeka na kufikia watu 17. Hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki walipokuwa wakipokea matibabu kutokana na majeraha waliopata. Kulingana na waziri wa afya wa Nakuru Jacqueline Osore, watu 76 wametibiwa katika hospitali ya kaunti ya Naivasha, huku waliofariki wakikata roho kwenye eneo la mkasa au wakitibiwa. Watu 12 wamesafirishwa hadi katika hospitali ya Kenyatta na hospitali ya mkoa ya Nakuru kwa matibabu maalum. Kulingana na mmoja wa manusura ni kwamba waliagizwa kufunga mikanda ya usalama muda mfupi tu kabla ya basi hilo kugonga matatu na kuanguka kwenye mtaro.
Kwa bahati mbaya ni kama basi yetu brakes zili fail. So the driver alituinform that guys, kila mtu aweke belt juu ni kama alijua. And then after tumevaa, alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anashika, anaingia kwa hizo bumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana.
Wanafunzi 10 na mfanyikazi mmoja wa Chuo Kikuu cha Pwani ni miongoni mwa waliofariki kufuatia ajali hiyo iliyotokea katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru hapo jana baada ya breki za basi hilo kufeli na dereva kushindwa kulidhibiti. Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.